Sasa hivi mkandarasi ameongezewa muda, aliomba muda akaongezewa na mpaka mwezi Septemba tarehe 30. Kwa hiyo sasa hivi mradi wetu uko asilimia 64, lakini kuna changamoto pia ya uingizaji wa malighafi kutoka nje ya nchi.
Malighafi kama zipi?
Malighafi kwa mfano vioo, kuna zile aluminium profiles, kuna tiles, kuna granite, kwa sababu jengo letu hili lina eneo la maofisi pamoja na maabara na sehemu kubwa ni maabara. Kwa hiyo zile malighafi ambazo zinatumika kwenye maabara zinatoka nje ya nchi. Kuna oda tayari, mkandarasi amesha press orders.
Vioo navyo vinatoka nje ya nchi.
Vioo, yes. Kwa hiyo amesha
Vioo vyake viko special kiasi gani hapa ndani ya nchi?
Kwa hali ya kawaida vioo, ili jengo linachukua vioo vingi na ujenzi mkubwa kwa hapa Tanzania unatumia vioo kutoka nje, kwa sababu hapa hatuzalishi vioo.
Hatuzalishi vioo ndugu yangu?
Hatuzalishi vioo.
Ndio maana nataka kuuliza.
Na
Kwa nini vioo tuimport kutoka nje?
Tuna import kutoka nje kwa sababu kwanza ya quality ya vioo ambavyo vinatumika kwenye hili jengo.
Kwanza umesema hatuzalishi vioo. Are you sure hatuzalishi vioo?
Yes, tuna import kutoka nje. Hata hao wanao supply hapa ndani wanatoa nje ya nchi.
Yeye ndio mna nchi. Mimi ni waziri wa viwanda.
Ndio.
Sawa? Sasa taasisi yangu yenyewe inakiri kwamba hakuna vioo hapa nje ya nchi, ndani ya nchi. Wakati Mheshimiwa Rais amezindua kiwanja cha Sapphire. Kiwanda cha East and Central Africa.
Eleza kwa sababu
unafahamu kwamba tunazalisha kioo hapa nchini?
Hakuzalisha nafahamu tu vinazalishwa vioo.
Ndio.
Lakini kwa tuseme kwa mkataba huu specs zetu zilikuwa zinatutaka tuchukue.
Yaani inakutaka hapa viwanda si vipo?
Yeah.
Vioo vinazalishwa havizalishwi?
Vioo vinazalishwa.
Umesema specs zenu zinataka muagize nje.
Kwa specs za hapa sidhani kama tunazalisha hiyo kioo hapa. Sina uhakika.
Huna uhakika?
Yeah.
Naomba niwaambie mimi ni waziri wa viwanda na biashara. Sawa? Sikubali kabisa kama tumewekeza kiwanda hapa kinazalisha kioo standard inayotakiwa, alafu mseme mnasubiri kutoka nje. TBS, yes, ndio tumetoa kibali cha kioo.
Ndio. Samahani Mheshimiwa Waziri.
Nauliza, mnafahamu kiwanda cha Sapphire? Mnakifahamu?
Ndio.
Jibu ndio au hapana?
Ndio tunakifahamu.
Na kiko wapi?
Kwa sababu wakati
Jibu ni maswali jamani. Tunataka tuisaidie nini nchi? Naomba niambie, mimi ni waziri wa viwanda na biashara. Na naomba niambie mimi siigizi bahati zangu. Kazi yangu siigizi. Mimi ni waziri wa viwanda nini? Na biashara. Nia yangu ni kuhakikisha kwamba kwanza viwanda vinajengwa, lakini lazima tuvilinde viwanda. Maana nimesikia kwamba jengo zingine haliishi tena, liko chini ya wizara yangu, haliishi kwa sababu vioo vinatoka nje, wakati nikijua Mheshimiwa Rais amezindua kiwanda, Daktari Samia Suluhu Hassan, kiwanda kikubwa cha kwanza East and Central Africa. Kiwanda kiko pale Njopeka Mkuranga. Kiwanda cha Goodwill cha tiles na kiwanda pacha cha vioo vya aina yoyote unavyovitaka. Wa Rwanda wamekuja kuchukua, wananunua viwanda vioo vile wanapeleka Rwanda mpaka Zambia. Hicho kiwanda ni kikubwa na kina facilities zote. Maana nauliza ndugu zangu, inawezekana sisi hamfahamu. Na tukiendelea na trend hii maana tunaua viwanda vyetu. Kama nchi tunazalisha viwanda nani vioo vingi, alafu tunaacha tunasubiri jengo haliishi kwa sababu kioo hakija kuja na vioo, maana sisi tuna sabotage uchumi wa nchi. Jamani, mmenielewa ndugu zangu?
Nimekuelewa Mheshimiwa Waziri.
Yaani kama tukiwa na mentality hizi za kuangalia kwamba kitu chote ambacho kitoka nje hatufiki, ndugu yangu. Hapo maana yake unaponiambia kile kiwanda kinawaajiriwa 3,200. Leo hii watu wameajiriwa 3,200. Kwa hiyo ina maana kwamba kiwanda kile kisipouza products, ina maana tunakubali ajira za watu 3,200 zipotee. Tuko tayari tutengeneza ajira ambazo watu kiwanda wanazalisha nani China ndio vije hapa. Ndio maana naweza je, hicho kiwanda mmekitembelea, nafahamu products zinazalisha the best quality products. Kiko pale. Tukikaa majengo ile yaliisha sababu eti products hazijaagizwa kutoka nje, wakati tuna viwanda vyetu, tunaua ajira zetu sisi nchini. Mwisho ni kwamba wawekezaji watakuwa wanawekeza, wateja sisi wenyewe hatununui, watu watafunga viwanda, ajira zitapotea. Sio, umeelewa ndugu zangu? Kwa hiyo issue ya kwamba vioo vinatoka nje, mimi nadhani ndugu zangu hamko serious. Kabisa. Kama nikiwa waziri mwenye dhamana hamko serious. Mkandarasi. Wewe si mkandarasi bwana.
Kwa nini unatuwekea nani hapa unasema nani jengo haliishi kwa ajili ya vioo? Alafu hata hicho kiwanda chenyewe hujawahi kutembelea. Na mimi ni waziri wa viwanda. Naomba niwaambie, mimi haja yangu kubwa ni kulinda viwanda. Yaani kama singine product hiyo haipatikani nchini ni kweli. Lakini kama inapatikana haiwezekani. Hatuwezi tukafanya shughuli za kuua viwanda. Yaani waziri wa viwanda upo, alafu singine unashabikia watu wa import vitu wakati vitu vinazalishwa hapa nchini. Utakuwa ni waziri wa ajabu wewe. Sawa jamani?
Tumelipokea.
Ni hatari sana jamani. Twende tukaangalie.